Yangu tunahitaji laptop kutoka kwako. Ndugu yangu tunahitaji desktop kutoka kwako. Ndugu yangu tunahitaji kamera kutoka kwako. Ndugu yangu tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu bora kabisa, tukiwa sambamba na Sheikh Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, mambo yanakuwa ni moto kweli kweli, lakini pia leo ni siku nyingine tena ambao nakualika kwa mara nyingine kwa lengo kabisa la kwenda kuangazia kunako namna gani sasa tunaweza kwenda kupata katika yale ambayo yametutoka kwa muda mrefu sana, ikiwemo afya, maradhi yametutenza kwa muda mrefu, yametuondoshea nguvu zetu. Mnamo tarehe 6 ya mwezi wa 11 ni siku muhimu sana kwako wewe ambaye unatufuatilia, lakini pamoja nasi kwa kuwa kuna jambo kubwa litakwenda kufanyika mnamo tarehe 6 ya mwezi wa 11. Bila shaka kuna watu ambao tayari wamedhoofishwa sana kiuchumi, uchumi wao umedhoofika, biashara zao zimedhoofika, lakini namna ya kuweza kujinasua pale walipodhoofika hakuna. Nakwambieni sasa njia imepatikana. Ni mnamo tarehe 6 mwezi wa 11 itakuwa ni moja katika siku maridhawa na muhimu mno kwako wewe ambaye una mambo yako yamesimama au yamelegalega au yameelekea kufa kabisa, yanakwenda kurejesha matumaini mapya, lakini pia yanakwenda kwenda kuimarika na kuweka nuru ambayo bila shaka wewe mwenyewe utakwenda kuona makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tuna Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, muda huu ni salam kwake, na kisha tunakwenda kujua kunako jambo adhimu. Bila shaka ukilibaini la leo hautofanya upuuzi wala hautochelewa kunako mnamo tarehe 6 ya mwezi wa 11. Muda huu ni kwa ajili ya salam. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji, ukimuona Said Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali yupo jirani yangu, bila shaka lipo jambo kubwa na adhimu mno unakwenda kulivuna hivi punde, na haswa kunako jambo adhimu mno ni kwa namna gani unaweza kufanya mambo yako kwa utaratibu wake ili uweze kuyafikia, na jambo hilo kwa muda gani ukilifanya linaweza kukupa natija ambayo unaweza kuipata. Mfano tu ni sawa na wewe leo unabaini kwamba nyakati hizi ni za masika, ukilima utapata mazao kwa sababu mvua zipo na utaweza kufanikiwa. Ukilima kiangazi mvua hakuna, maanake una 90% kama sehemu ya moja mazao kukauka kwa jua kali, hivyo unaweza kufikia katika yale ambayo unayo yataka. Tunaye Dr. Saidna Yusuf Al-Ghazali atatufikisha pale panapotakiwa tuweze kwenda katika yale ambayo tuliyokwama, tulioweza kudhofika, afya zimepotea, tumeshahangaika sana namna kuweza kurejesha afya zetu, ufumbuzi wake umekosekana. Lakini pia masala mazima ya riski ni njia unaziona lakini zimefungika, hakuna namna yote ya kuweza kuzifikia. Lakini biashara zetu zimeharibika, zimedondoka au zimeporomoka. Vipi sasa tunaweza tukaenda tukaziinua tena upya na mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Lakini pia mipango imeharibika, mahusiano yako yamekufa, yameharibika, maelewano hayapatikani ofisini kwako. Sasa tumia fursa ya tarehe 6 ya kuweza kujisajili ili nawe uwe ni miongoni mwa watu ambao tutakaoingia katika ile ofa ya watu 15 ambao watafanyiwa naye Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali moja kwa moja kwa nguvu yake Allah ambapo atapomwezesha kufika mnamo tarehe 6 mwezi wa 11. Mambo ni moto au mambo ni fire. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, leo ninalo jambo ambalo nataka kila mmoja anatufuatilia waweze kubaini, na ikiwemo Mimi mwenyewe huwa yanapatwa na mgagasiko, maana yake napata na kitu ambacho natamani kujua mambo yangu namna yanavyokwenda, lakini inakuwa ni changamoto sana kubaini vipi naweza hatua mambo yangu yalivyokwenda, yalipofikia, na hapa yalipofikia nini kinachotia uzito ili niweze kutoka nilipo hapa kwenda katika hatua nzuri ya mafanikio.
Yalla yalla. Sahih. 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 Sahih.
Hili ni jambo ambalo limekuwa likinipata sana, lakini watu wengi ambao pia wanatufuatilia wanakutwa na hali za namna hii.
Naam. Za namna hiyo.
Sasa swali langu la msingi kwako, kwa namna gani tunaweza kufanya x-ray au tunaweza kutumia kipimo cha microscope kubaini sasa jambo langu limefika hapa na hapa ndipo lipo kwa mia, na vipi naweza kuanzia hapa nikalinasua kwa njia zake zilizo kamili ili niweze kufikia katika yale matarajio na mafanikio ambayo yamekwama kwa muda mrefu.
Sahih. Ndiyo. Sahih. Naam, Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Ni kweli kabisa watu wengi wamekuwa wakiyafanya baadhi ya majambo na wakataraji katika majambo ambayo wanayoyafanya kupata kujua hatua za majambo yao zimefikia wapi. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kuna mtu ambaye yeye anataka kujua mustakbali wa mambo yake. Je, anawezaje kujua mustakbali wa mambo yake?
Majambo yake.
Je, ni kuwa na ilmu ya ghaibu? Majibu hapana, kwa sababu hakuna yoyote katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala anayeweza kufahamu ghaibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wataala.
Hakuna kabisa. Bali jambo lolote ukiona limeweza kufahamika dhahir shahir kabisa, jua na utambue wazi hilo sio ghaibu.
Hiyo.
Hata kama litachomekwa chomekwa na lile genge la watu ambao waliochomekwa na Mayahudi katika dini tukufu ya Kiislamu, kisha wakaja na sera za kupiga vita kila aina ya ilmu kwa kuipa majina mabaya mabaya kwa fikra zao wenyewe. Bila shaka ukiwauliza swali la msingi, je, unaposema hii ni ghaibu, swali, je, yupo yoyote ambaye anaweza kujua ghaibu?
Hapana.
Hapana. Kama hakuna yoyote ambaye anaweza kujua ghaibu, kwa kuwa hili limejulikana, maana yake hili sio ghaibu. Ndiyo maana halisi ya maneno yaliyo sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukiona jambo limefahamika uhakika wake, jua kabisa hilo sio ghaibu. Ghaibu ni yale majambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atabaki kuyajua yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, ingawa kuna ghaibu ya rusul pia, mitume.
Yeye mwenyewe.
Kuna baadhi ya mambo amepewa mitume ambao watu wengine wa kawaida hawawezi kuyajua, lakini kadhalika kuna wacha Mungu, kuna baadhi ya mambo wanaweza kuyafahamu ambayo walala hoi pia hawawezi kuyafahamu.
Kuyafahamu.
Na hapa tunapozungumza kuna teknolojia pia inaweza kufahamu vitu vya ghaibiyat ambavyo wewe visivyoonekana katika jicho la kawaida, lakini kihalisia sio ghaibu kwa sababu vinaweza kutambulika katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuna ghaibu lughatan wa istilaha.
Naam.
Kwa maana ukisema ghaibu kilugha ni kila kisichoonekana, hicho ndio kinachoitwa nini?
Ghaibu.
Ghaib au ghaibu katika hali za namna hiyo. Lakini kiistilahi ni nini? Sasa hapo ndo utakwenda katika mambo ya kisharia, ndipo utaweza kujua istilahi ya neno ghaibu ni nini biidhnillah.
Ghaibu ni nini?
Sitaki kwenda huko kwa sababu sio malengo yangu katika hali za namna hiyo. Ndugu zangu, bila shaka katika hali ya namna hii sasa, iwapo mtu anataka kujua mustakbali wa mambo yake, kuna njia mbili, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Njia ya kwanza ni kufanya istikhara, kwa maana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kuonyeshe kheri ya jambo husika au shari yake katika hali za namna hiyo.
Shari.
Maana yake na hili jambo Allah anaweza kuonyesha fil manami au fil yaqdha, ukiwa umelala kwa kukuletea ndoto ya kulifasiri lile jambo lako, au hata akakuletea vijialama vya waziwazi kabisa vitakavyokubainishia jambo hili Achana nalo, lina shari ndani yake. Au jambo hili liende mbio, lina kheri ndani yake, katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kwa mazingira kama hayo, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, ndio ikawa mujarrab. Sasa hii ni njia ya kwanza. Njia ya pili sasa ndio nataka kuingia katika maalumat, katika ilmu nzito na ilmu ya maana, lakini kadhalika na teknolojia bora waliokuwa wakiifanya wazee wetu kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Teknolojia hiyo ikawa inaleta natija na matunda yaliyokuwa bora kabisa.
Bora.
Sasa kisha baada ya hapo ikaja teknolojia ya wa Mayahudi au Mazayuni wa Kiyahudi.
Mayahudi.
Baada ya kuja teknolojia hiyo, kwa kuwa teknolojia ya wazee wetu na mashekhe yetu ni teknolojia ya juu zaidi na yenye maarifa makubwa, likachomekwa kundi la watu na likapewa semina kutoka Uyahudini huko ili liingizwe katika dini tukufu ya Kiislamu na kuja kuzipiga vita ili kupenyeza teknolojia ya Kiyahudi na kuzifuta kabisa kabisa teknolojia walizokuwa wakifanya wazee wetu na mashehe wetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kiyahudi.
Kwa kufanyaje? Jambo la kwanza kwa kuzipa yani majina mabaya mabaya.
Majina mabaya mabaya mabaya.
Utasikia hiyo ni shirki. Jina la kwanza hilo, yani kumtisha mtu shirki, Mr. Shirki, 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 shirki. Muulize swali, hili jambo limeingiaje katika ushirikina? Naomba aya inayosema jambo hili ni ushirikina, haupati aya. Naomba hadithi inayosema jambo hili ni ushirikina, haupati hadithi. Lakini baada ya hapo utapata maneno ya watu tu. Kasema ibnu fulani, kasema ibnu fulani, kasema ibnu fulani, kasema ibnu fulani.
Sasa ibnu fulani.
Sasa huyu ibnu fulani yeye ni Mungu gani anayekuwekea wewe sheria?
Ndio ni nani?
Na Mwenyezi Mungu anakataa vitu vya namna hiyo. Kuna watu wanatumia kauli zao za uongo kuwadanganya watu, kuhalalisha vitu na kuharamisha vitu. Yani yeye anaharamisha hii halali, hii haramu, lakini masadiri yake hana ya kufanya hivyo katika mazingira kama haya.
Haramu.
Na hata ikiwepo aya, lau utaitazama vizuri aya hiyo, wallahi utacheka kabisa. Utaona aya iliyoletwa katika jambo hilo linalonasibishwa na ushirikina ni aya inakwenda vingine na jambo hilo linakwenda vingine.
Vingine
Na ikiletwa hadithi, we tazama tu utapata kuyaona mambo haya, ndipo utabaini Yahudi lipo kazini katika hali za namna hiyo.
lipo kazini.
Majuzi nilikuwa katika grupu moja la mtu mmoja ambaye ana laana ya wazazi wake. Wazazi wake wamekufa katika taratibu zilizokuwa nzuri kabisa kule kwetu Kigoma. Lakini kadhalika huyu kijana yeye mpaka anafikia kusema kwamba baba yake, kwa kuwa alikuwa ni mtu ambaye anayefanya maulidi, ni mtu wa motoni katika hali za namna hiyo.
Allahu akbar.
Yani bila hawa ndio wale wana haramu hawa. Kwa sababu huwezi kusema kauli ngumu za namna hiyo kwa mzazi wako ambaye kakukuza, umekula ugali wake mpaka umefikia katika hali ya namna hiyo, umetoka hapo kwenda Saudia, unarudi tayari wale wazazi hawajui kitu, wale wazazi ni mubtadiina, wale wazazi ni washirikina katika hali za namna hiyo.
Ngumu za namna hii. Wewe ndio
Subhanallah, hao watu wana matatizo makubwa hawa.
hatari sana Sheikh.
Zao la Mayahudi hili ni hatari sana katika mazingira kama haya.
Hatari mno.
Kwa hiyo lazima watu kuwa makini sana na majitu haya. Yapo kwa kazi maalum, yapo kwa kazi maalum ambayo si nyingine bali ni hiyo ambayo inayoendelea hapo, kuwapiga piga vita watu, kupandikiza ushirikina mahala pasipo na ushirikina.
Kwa kazi maalumu.
Nimeona juzi mtu analeta hadithi ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa nini? Kwa sababu pale Ghazali Muslim School kuna makaburi pale ya mashekhe wetu wamezikwa pale. Sasa mtu analeta aya, analeta hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza makaburi yasijengewe.
Sallallahu alayhi wasallam.
Angalia sasa, hadithi inakataza nini? Kujengea makaburi.
Kujengea kaburi.
Yeye analeta sasa tafsiri yake kwamba ni shirki kujengea makaburi. Unaona hukumu mbili tofauti kabisa. Yaani kujengea kaburi na ushirikina wapi na wapi?
Kujengea kaburi na shirikina vinakujaje?
Yaani ndivyo walivyo hawa wahuni hawa. Yaani kanuni yao jinsi namna walivyo, huwa wanachukua dalili inawekwa mahala ambapo si pake, isnadul hukmi ila ghairi mahalihi.
Mahala si pake.
Wana tatizo hilo la kuchukua aya au hadithi na kutegemeza hukumu katika mahala pasipo pake kabisa. Sasa kujengea kaburi na ushirikina wapi na wapi?
Na ushiriki.
Haya mambo katika tena anaita mimbabi saddi dharia, Eti anaita ni katika mlango wa kuzuia dharia, kwa sababu kujengea huku kunapelekea haya kunapelekea ni ya kwake yeye, sio ya Mtume.
Raia kwake yeye.
Yani anataka kumsingizia mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mazingira kama haya.
Hawa wahuni wa Kizayuni hawa wana shida sana, na ndio maana shekhe, utaona wanafanya kazi kubwa sana ya kupromo teknolojia ya Kiyahudi mazayuni hawa kwa lengo tu la kuendelea kufanya matukio ya staili hizi.
Hawa wahuni wana matatizo sana, hawa ni shida kubwa sana sana. Sahihi. Al-akhi, ukisoma katika kitabu cha Kiyahudi ambacho kimeainisha malengo 19 ambayo malengo hayo yataudestroy na kuushusha kabisa Uislamu. Mmoja katika hayo walisema ni lazima tuhakikishe tunapotosha tafsiri sahihi na uelewa sahihi wa Qur'ani na uelewa sahihi wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa kama mtu anakuja katika hadithi ambayo inayokataza kujengea kaburi, alafu ndio hadithi hiyo hiyo anaifanya kwamba hii ndio ushirikina wenyewe.
Ushirikina
Je, Yahudi kafaulu hajafaulu?
kafaulu.
Mambo yake yanafuatwa hayafuatwi?
Yanakwenda.
Nizari al-Quba, yani huyu bwana mkubwa tutakuja kusoma pia siku moja habari zake, ambaye muasisi wa daula ya Kiyahudi, alafu mtakuja kuona mauzauza haya ambayo tunayoyasema katika hali za namna hii. Ndugu zangu, bila shaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala, sasa nakwenda kwenye ilmu ili watu waweze kufahamu ni namna gani basi biidhnillah subhanahu wa ta'ala hapo ulipo unaweza kufanya jambo Allah akakuonyesha mustakbali wa majambo yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jambo yako.
Mathalan, labda kesho unataka kwenda mahala, sasa unataka useme na Allah, mwambie ya Rab, e Mwenyezi Mungu, kuna kheri ninapokwenda au kuna shari? Ya Rabbi, nitafanikisha ninachokifata au sintofanikisha? Mola ni msikivu na bila shaka anajibu maombi ya muombaji pale anapoomba, na hasa ukipita katika njia zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Njia za
Ikhwani, ndugu zangu, miongoni mwa wataalamu na wanawavyoni wenye taaluma na teknolojia hii kubwa kabisa wanasema, man arada kashfa sirri ghamidin falyaktub hadha albayt fi alwafqi alati fi kaghadin wayabkharuhu bi'udin wajawin ويقرأ عليه هذا البيت ويجعله تحت وسادته وينام فإنه ينكشف ما غمض عليه وهذه صفة الوفق كما ترى والبيت بضاء ظهور الاسم أسأل ظاهرا فيا ظاهر أظهر لي الأمور إذا خفت.
Naam. Ya Allah.
Hatari sana. Anasema bwana mkubwa, man arada kashfa sirrin ghamidin, yoyote yule ambaye atakayetaka Allah subhanahu wa ta'ala amwekee wazi siri iliyojificha katika majambo yake. Nini kinachozuia majambo yako kufanikiwa? Nini kikifanywa kitafanya majambo yako kwa urahisi kufanikiwa? Ukitaka Mola subhanahu wa ta'ala kuonyeshe katika hali za namna hii, falyaktub hadha albayt, basi mtu huyu aandike beti hii fil wafqi alati, katika wafqu wa murabba.
Ya Allah.
Tunapozungumza murabba, yani unachora mchoro au vijumba vyenye vijumba vinne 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 katika hali za, yani unaangalia zile adlai zake 4 4 4 4, yani inakuwa hivyo vinne vinne katika hali za namna hiyo.
Jumba vinne. Naam. 4 4 4. Maanake 16.
Aiwa. Kisha baada ya kuzichora katika hali ya namna hiyo, utatumia ismullah adh-dhahirun, jina la Allah subhanahu wa ta'ala linalosomeka na kutambulika, adh-dhahiru. Lakini utaandika kwa utaratibu gani? Harfu dha, utaanza na harfu ya dhe, utaandika katika chumba namba 1. Kisha utakwenda chumba namba 2 utaandika alifu, chumba namba 3 utaandika ha, na chumba namba 4 utaandika re.
Alif. Re.
Kisha baada ya hapo utakwenda katika utaratibu wa hali ya namna hii mpaka zitapotimia 16 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sita. Ya Allah.
Wayabkharuhu biudin, kisha baada ya kuandika ile warqa, Ile karatasi utaifukizia kwa udi, kwa maana iwe na harufu iliyokuwa nzuri kabisa, wajawi na udi ambao unaoitwa jau biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nzuri.
Baada ya kufukizia, wayakrau alaihi hadha albait, kisha baada ya hapo atasomea beti hizi kwa hisabu isiyopungua mara 103 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya kumaliza hisabu ya kusomea mara 103, wayajaluhu tahta wisadatihi, kisha ataikunja vizuri, alafu ataweka pale chini ya mto wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wayanam, kisha na atalala kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu, hakika yeye lau kama atafanya hivi, yankashifu ma ghamada alaihi, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamwekea wazi kabisa na yatakuwa dhahiri, atayaona akiwa usingizini mwake, ma ghamada alaihi, yale mambo ambayo kwake yamekuwa mazito. Nini kinachofanya mambo yake kuwa mazito? Allah atamuonyesha kupitia katika usingizi wake. Lakini ni nini ambacho akifanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala itakuwa sababu ya kuyafungua na kuwa mepesi mambo yake? Allah subhanahu wa ta'ala atamuonyesha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala.
Zipi hizo beti ambazo utakasomea wafkuhu baada ya kuandika? Ni hizi kama ifuatavyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bidha'i dhuhuri lismi as'alu dhahiran faya dhahiru adhhir li al-umura idha khafat. Bidha'i dhuhuri lismi as'alu dhahiran faya dhahiru adhhir li al-umura idha khafat. Bidha'i dhuhuri lismi as'alu dhahira faya dhahiru adhhir li al-umura idha khafat. Hizi ndio beti ambazo zinasomwa mara 103 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
100.
Kisha baada ya kusoma mara 103, ikunje vizuri ile warqa, iweke chini ya mto wako, chukua udhu vizuri, soma dua ya kulala, lala kwa nia Allah subhanahu wa ta'ala kuonyeshe uzito wa majambo yako unatokea wapi, na wepesi wake utapatikana kwa wewe kufanya utaratibu gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah ni mwenye kujibu dua, hasa pale ambapo unapotumia asbabi zilizokuwa bora. Mola hutujibu kupitia zile asbab ambazo tumezifanya kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa linakuja Yahudi ambao limepandikizwa Uyahudi kichwani mwake, na lenyewe likauamini ule Uyahudi, nalo likawa linatembea kueneza Uyahudi, linawaambia watu shirki hiyo ni sawa na kutegemea ile karatasi.
Kichwani. Uyahudi. Uyahudi.
We nani alokuambia anategemea hiyo karatasi? Yaani mawazo ya kwake yeye anayatengeneza mawazo hayo ya kwake yeye, anampandikizia mtu, alafu anaanza kuyahukumu mawazo yake yeye aliyoyatengeneza yeye kumpandikizia mtu katika hali za namna hiyo.
Yeye ana kuyahukumu mawazo yake yeye mwenyewe.
Wewe uliona nani kwamba atakuwa kwa kufanya hivyo ndio kategemea hiyo? Nani kategemea hiyo katika hali za namna hiyo? Hawa jamaa wana akili za ovyo sana, na wakiwakuta watu pia wasiojielewa wanahisi kwamba ni kweli wanayoyasema.
Ni kweli.
Kumbe wapo Yahudi lipo kazini katika hali za namna hiyo.
Lipo kazini.
Hakuna mtu anategemea karatasi wala hakuna mtu isipokuwa hizi ni katika asbabi na watu wanamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama jinsi unavyoona mtu anakunywa Panadol au anakunywa dawa iwe ya kizungu iwe ya Kichina, hakuna anayetegemea dawa, bali anamtegemea Allah.
Allah subhanahu.
Dawa ni sababu katika hali za namna hiyo. Sasa anakuja mtu anawadanganya danganya watu mawazo ya kwake yeye, anataka kuwapandikizia watu, alafu awahukumu watu kwa mawazo yake yeye. Yaani ukisikia anakuambia huo ni ushirikina, jua mshirikina ni yeye, kwa sababu mawazo yake ndio mawazo ya kishirikina, na kwa kuwa mawazo yake yeye ni ya kishirikina, yeye ndiyo mshirikina mkubwa katika hali za namna hiyo.
Shirikina. Na hapo Sheikh, naomba niseme neno kidogo, kwa sababu nachokiona ni kwamba kuna watu ambao namna walivyo, anavyojihisi ye alivyo, basi anajua kwamba na mwingine yupo hivyo.
Naam. Sah. Yuko si ndo kanuni ilivyo, idha saa fi'lu lmar'i saat dhununu. Watu wa balagha wana maneno, anasema vitendo vya mtu vikiwa viovu, basi kadhalika na dhana yake inakuwa ovu vile vile. Yaani ukiona mtu kazi yake anashtumshtumu watu, jua yeye ndio yuko hivyo. Yaani ndio kanuni ilivyo.
Kwa anamtazama kwa jicho lake yeye.
Aywa, yani yandhuru ila shakhsin biaini tabiatihi. Yani kuna mtu anamtazama mtu kwa ile jicho la tabia zake yeye, ndio anahisi kwamba na yule mtu mwingine ana tabia hizo.
Ana tabia
Yani wewe ukiona jitu tu pinga pinga sana, tatizo hilo.
tatizo.
Eywa. Kwanza ilmu ndogo, pili tabia zake zitakuwa hayo anayoyasema ndio mwenye tabia hizo. Kwa sababu haiwezekani uanze kumtengenezea dhana mtu alafu unaitia tiki dhana yako kwa kumpandikizia mtu, alafu unaanza kutoa mishipa ya shingo kwa kuchukua dalili kuziweka mahala pasipohusika, kuwaaminisha watu katika hali za namna hiyo. Ndugu zangu, amkeni. Watu walishaamka na genge hili tayari washajua ni Uyahudi uliopandikizwa katika Uislamu kuja kuvuruga, kuharibu, kupotosha potosha Uislamu na kuleta mizozo, farka, mabalaa, mapigano na kila aina ya matatizo katika dini tukufu ya Kiislamu. Leo hatuendelei.
Tuendelee.
Kazi ni kuni huyu anaradi yule, yule anaradi yule. Hatuendelei kwa ajili ya wahuni hawa katika mazingira kama haya.
Hakuna fikra salama ya kuendelea hata moja, ni mapambano.
Haipo. Yaani wewe ujiulize swali la kawaida. Yaani Tanzania hii yote iwe hakuna hata shekhe mmoja aliyo sawa sawa, ni wewe tu. Wewe ni nani? Wewe ni mtume gani sasa umekuwa? Yaani wewe ndio uko sawa tu. Mashekhe wote hakuna hata mmoja ambaye kapatia.
Wamekosea. Wewe
Wote wamekosea, wote sio, wote hawako katika manhaji sawa sawa. Wewe ndio upo katika, wewe nani katika hali za namna hiyo? Alafu unatuambia kwamba mtu kujua ghaibu ni dhambi. Wewe ushajua kama wewe tayari wewe ndio upo katika sawa sawa na wengine wapo katika batili. Ni ghaibu sio ghaibu hiyo?
ghaibu
Sasa jamaa na mambo ya ovyo sana hawa. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tufate utaratibu huo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mola atakuonyesha yale ambayo yanayokuziwiliwa majambo yako yasiende katika hali iliyokuwa bora, na atakuonyesha utatuzi wa shida zako biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu alivyomuonyesha, yani alivyomuonyesha yule mfalme wa Misri wakati ule.
jamsu.
Kisha ndoto ikamchanganya ikaenda kufasiriwa na Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wasalam, ikionyesha kuna miaka 7 ya neema, na ikionyesha baada ya miaka 7 ya neema kuna miaka 7 ya njaa.
Yusuf. Njaa.
Maana yake miaka 7 ya neema na ikaja utatuzi wa matatizo ya miaka 7 ya njaa. Akawaambia limeni sana na muhifadhi, kwa sababu miaka ya njaa inakuja katika hali za namna.
Inakuja.
Ndio hivyo hivi ukimwambia Allah kwa taratibu zake, Mwenyezi Mungu atakuonyesha mambo yako yanakwamia hapa, ili uweze kunusurika. Fanya hivi, fanya hivi, ondoa hii, acha hii, fata utaratibu huu, Mola atakufanyia wepesi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni x-ray babu kubwa na yenye maarifa ya hali ya juu biidhnillahi alkarim.
Naam, hii ni x-ray kubwa kabisa tena yenye utaalamu hali ya juu mno, na mi bado sijamaliza, nalo swali la muhimu sana kwake Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla.
Tunakwenda mnamo tarehe 6 ya mwezi wa 11, na moja katika mambo ambayo tumewafahamisha wanaotufuatilia wawe vipenzi vyetu, tumewaambia kuna masala mazima ya kupatikana majina yao taratibu.
Sah. Sahih. Sahih.
Sasa kuna watu ambao wao wanaweza kufanya taratibu kama ambazo tulizozungumza hapa za kujifanyia x-ray wao wenyewe ili kuipata ufumbuzi wa jambo lao, lakini tuna ofa ya watu 15 ambao watafanyiwa mnamo tarehe 6 mwezi wa 11.
Sahih. Wenyewe sahih. Sahih. Na 5 sah. 6 sah.
Je, hawa nao ambao wanatamani kufanyiwa, kuna uwezekano wote wa kufanya x-ray ukawafanyia wewe na kisha ukawapa taswira la jambo lao na namna ambavyo linaweza likaenda, ili na wao waweze kupata ufasaha wa uendeaji wa jambo lao mnamo tarehe 6 mwezi wa 11?
Sah. Mujarrab kabisa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tunaweza kulifanya hilo tena kwa ufanisi wa hali ya juu. Lakini kadhalika hii tarehe 6 tunayosema, tunataraji mwezi utakuwa katika manzila inaitwa Saadu Bal'in, kwa sababu leo hapa tunapozungumza mwezi upo katika manzila ya Alhanaa. Kwa hiyo ukienda katika manzila ya Saadu Bal'in, hapa mambo mengi sana ufunguka funguka sana.
Sana.
Kwa hiyo kama jambo linafanywa kwa utaratibu wake ndani ya tarehe 6 kwa taratibu zake, wengi watakwenda kusema alhamdulillahi Rabbil alamin.
Rabbil alamin.
Kwa hiyo fursa ya kuwafanyia ipo, awe nchi yoyote, awe mahala popote pale duniani tunaweza kufanya, na Allah anaweza kumuonyesha kinachozuia majambo yake ni nini, au anaweza kumuonyesha nini afanye ili awe mambo yake yaweze kwenda kwa wepesi na urahisi kama anavyotamani na kutaraji biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mpaka sasa tuna orodha ya watu wachache sana, wanne au watano hivi ndio wamebakia. Tufunge ile hesabu ya watu 15 insha Allah.
15 Inshallah, na mabakia watu wachache kabisa kufunga hesabu ya watu watano. Wewe ndugu yangu ambaye umetufuatilia katika kipindi hichi, unaweza kuona kama taratibu huu unaweza kufanya wewe mwenyewe, basi ni jambo zuri sana. Lifanye hili jambo ili upate ufafanuzi wa mambo yako, wapi alipokwama, nini ufanye ili mambo yako yaweze kuwa mepesi, yaweze kwenda kama namna ambavyo unavyotamani na kutaraji na kuona kwamba ile hari na nguvu yako inarejea katika harakati zako ya kimaisha, riziki zako, maelewano, masikilizano, lakini pia masala zima ya maradhi, nini utumie dawa gani kwa taratibu gani ili uweze kupona kutokana na maradhi ambayo yamekuzonga muda mrefu sana. Utapata ufafanuzi uliokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kama wewe ambaye utakuwa hauwezi, basi uwezekano kufanyiwa upo, kanuni ni ile ile ambapo kama namna inavyofahamika, ukimshughulisha mtu akaacha ya kwake kufanya kwako, lazima ugharamie thamani, na kama ilivyo gharamia thamani, mambo ndivyo yanavyotakiwa kweli kweli. Mambo yanaweza kwenda katika hali iliyokuwa bora. Maana yake sasa, kama wewe huwezi kufanya, uwezekano kufanyiwa upo, lakini ukifanyiwa jambo, maana yake lazima ugharamie thamani, kwa sababu mtu hawezi kuacha ya kwake akufanyie lako alafu usiwezekane kugharamia thamani yake. Hivyo basi, kwa wewe ambaye unatufuatilia, unaweza kuwasiliana na Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali kupitia namba yake ya simu ya WhatsApp. Unaweza kumpigia simu kwa WhatsApp namba, au katuma message, au katuma voice ya kusikiliza, kushauri na kwa mwongozo wa jambo gani, namna gani linaweza likafanyika ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Mambo haya ni mazuri mno. Kumbuka mnamo tarehe 6 ni siku muhimu mno. Watu ambao tayari wamekwisha weza kujisajili ni watu wengi mno, waliobaki watu wachache sana ambao na wao pia hivi punde huenda wakakamilika. Hivyo wewe ambaye unapata taarifa hii usichukue ajizi, chukua nafasi hii sasa kujisajili pamoja nasi mnamo tarehe 6 ili uende ukafanye jambo moja adhimu mno ambalo bila shaka naamini kila mmoja atamshukuru Allah kwa nafasi yake, kwa namna yake, kwa majambo yake, namna ambavyo anaweza kuwa mepesi na kufunguka na ile nguvu ya maradhi kuweza kumwepuka, anaweza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tumia nafasi hii kuwasiliana na Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali kupitia namba yake hiyo ya WhatsApp. Piga simu muda huu, au tuma message muda huu, au tuma voice muda huu, akusikilize, akushauri na kupa mwongozo wa namna gani ya kuweza kufanya jambo lako liweze katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Mimi nikualike tu, usikubali kabisa kuikosa mnamo tarehe 6 ya mwezi wa 11. Mambo yako mengi yamekwama, yameharibika, uchumi wako umeshuka, kila unajaribu kujipapatua kupanda juu hauna namna ya kuweza kufika. Lakini pia ndoa yako inayumba, inahangaika, lakini pia imekuwa ndoa haina utulivu, kila siku mizozo na migongano haimaliziki. Tumia fursa ya tarehe 6 kuweza kuyamaliza haya majambo. Lakini pia watu ambao tayari wanazo kazi lakini kazini pamoto kweli kweli, yani utulivu haupatikani, basi tumia fursa ya tarehe 6 kwenda kuleta utulivu, amani, mapenzi, mambo yaweze katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Lakini pia wapo watu ambao wanatamani kuwa na vyeo mahala walipo, ima kazini, lakini pia kuna watu ambao wanagombania nafasi mbalimbali. Tumia fursa ya tarehe 6 kuweza kufikia katika hayo malengo, na bila shaka naamini kabisa hauwezi kujutia mnamo tarehe 6. Baada ya kufanya jambo hilo, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kheri nyingi zitapatikana. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.